Haitakusaidia chochote.
Amen.
Na kisayansi nimeongea huo mfano hata wakati naongea pale nikasema kwamba wakati korona inaingia, wakati korona inaingia na matangazo kwamba watu wavae barakoa, watu walivaa barakoa. Baada ya kuona watu wamezivamia sana barakoa, likaja likapita tena gari likapita mara ya pili, likasema kwamba wanaotakiwa kuvaa barakoa ni wale watakaoziona dalili za korona. Na ni swali ambalo niliuliza baada ya mbunge kuja pale Kabwe pamoja na wakuu wa mikoa, nikasema kwamba mbona mlisema kwamba wanaotakiwa kuvaa barakoa ni wale ambao wataziona dalili moja, mbili, tatu zinazoonyesha kwamba hii ni korona? Kwa maana gari lilipita mara ya pili ikasema kwamba sio wote wanaotakiwa kuvaa barakoa, wengine wazima wakivaa barakoa watakuwa wanaathiri mfumo wa upumuaji. Na ni kweli, waambie wote wanaovaa barakoa, akivaa barakoa nusu saa ujue kwamba joto linajaa hapa, ile hewa chafu hauitoi yote, unaivuta tena, maanake unaenda unaathiri na kudistabu mfumo mzima wa upumuaji. Lakini saizi imekuwa ni lazima yeyote avae, yeyote avae. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Niko hapa sio kwa ajili ya kukutisha, kwa ajili ya kuingiza hofu kwenye maisha yako, kuingiza hofu kwenye mwili wako, hapana. Niko hapa kwa ajili ya kukufungua. Asomaye na afahamu. Na ninajua maneno yote ninayoongea sio kwamba pamoja na kuongea kwangu kote kwa watu wanaweza kanielewa. Hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba.
Amen.
Ni Mungu pekee anayeweza kukufundisha. Sisi tupo tu kama watumwa tusio na faida kuja kukifanya kile ambacho tumeagizwa tukifanye.
Amen.
Wewe ndiye utakayefundishwa na Baba, ukiyaona ya maana haya ndiye utakayechukua hatua na kuyatendea kazi.
Amen.
Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kukutia hofu na kukuhamasisha mara uanze kuchukua mapema. Hapana.
Amen.
Lazima uhesabu gharama.
Amen.
Lazima uhesabu gharama kabla ya kuchukua hatua.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakushauri, ni option, ni ushauri, ni kitu ambacho nimejiuliza na ninaendelea kujiuliza kusema kwamba kama chanjo ya korona ni 666 kwa yeyote utakayechanjwa. Kuna mtu aliniambia akasema kwamba je, nikichanjwa pasipo kujua? Nikamwambia nikasema kwamba kitendo cha kuchanjwa kwa kutokujua au kwa